Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuelekea kule nchini South Africa kwa ajili ya project yake ya album mpya. Sasa update ya leo ni kwamba nimeweza kujua kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho tofauti na album yake ni kwamba amekuwa na tabia ya muda mrefu kuweza kutake attention ya watu wengi, yani kuchukua attention ya watu kabla hajafanya jambo lake, na linapokuja kuzuka jambo lake basi unaona ni kwamba ana trendi tu bila hata kutumia nguvu yoyote. Sasa katika vitu ambavyo Diamond amekuwa katika maisha yake amekuwa akiwachanganya sana watu wengi ni kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Zari, Hamisa pamoja na Tanasha, lakini bila kumsahau Wema Isaac Sepetu. Hawa ni watu ambao wameweza kumkuza Diamond na kuweza kumfikisha hapa alipo. Sasa ni kwamba kwa jinsi ambavyo tunaona Diamond amekuwa akiwatreat hawa wanawake ni kwamba anawaheshimu kwanza, anawaheshimu sana, lakini pia ukiachana na kuwaheshimu sana, lakini pia anawapenda. Lakini sasa kwa bahati mbaya ambaye alikuwa amempenda kabla hata jawa maarufu, nazungumzia Wema Isaac Sepetu, kidogo tunaona kama ameweka kando hivi, lakini ana deal na wengine ambao tunaona kwa bahati nzuri na kwa kudra za Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia Diamond watoto, nikizungumzia Zari, Hamisa pamoja na Tanasha. Lakini kwa bahati mbaya sasa Hamisa tunamweka kando, tunamwacha Tanasha pamoja na Zari kwa sababu hawa tunaona Diamond mwenyewe pia katika haya matukio amekuwa akihusishwa sana kwamba ana mahusiano na hawa wanawake. Tunaona Zari aliitwa hapa Tanzania na baadaye tukaona Tanasha naye pia aliweza kuitwa hapa Tanzania. Lakini baada ya hapo sasa hivi Diamond sasa anaanza kuwatembelea. Tuliweza kuona alimtembelea Tanasha, baadaye tunaona sasa hivi Diamond pia ameweza kwenda South Africa kwenda kumtembelea Zari the Boss Lady. Sasa kitu gani ambacho kimemfanya Diamond mpaka akaweza kupagawa na kuweza kwenda kule South Africa? Unajua kutoka hapa hadi South Africa kwa makisio ya kawaida tu ni pesa ndefu kidogo, na lakini kwa mji wenyewe aliofikia ni mji ambao ni gharama kidogo, na yeye tunajua mziki unamlipa na tunaona kazi anazozifanya kiukweli zinamsaidia kufika mbali na kuweza kujizolea umaarufu. Lakini pia ni kwamba yeye humwambii kitu kuhusiana na Zari the Boss Lady. Kule tunakutana na Tiffah, tunakutana na Nillan. Sasa Tiffah ni kwamba ni mtoto ambaye anapendwa sana na Diamond na kiukweli ameweza kumfanya baba akaweza kufika kule. Anyway, ukiachana mbali na Tiffah, lakini pia Zari mwenyewe tunaona ameweza kuweza kuficha mahusiano yake na Diamond kwa kusema kwamba ana mtu mwingine anaenda kwa jina la Dark Stallion. Hii ilikuwa ni trick ambayo ameweza kuitumia Zari kwa ajili tu ya kuweza kuwadanganya toto tu watu kwamba mimi siko karibu na Diamond bali nina mtu mwingine. Kwa hiyo sidhani kama kuna lolote swali kwa tunaona picha na vitu kama hivyo. Kwa watu wakishaona picha basi ngoma inaishia hapo tu, lakini sasa haijajulikana kama ni kweli au sio kweli. Lakini sasa cha kushangaza tungeona kabisa kwamba hawa watu pengine kwa namna moja ama nyingine labda watakuwa na mahusiano labda kwa zile picha ambazo tuko tunaziona kwa kipindi cha nyuma, labda tungeziona tena kwa kipindi hiki. Lakini pia tukiangalia katika zile video ambazo Diamond aliweza kukaribishwa, hatukumuona yule mshikaji anaenda kwa jina la Dark Stallion, na hata jina lake mwenyewe hatudhani kama ni jina lake halisi, lakini hatukumuona. Sasa wakati anapokelewa anapakuliwa chakula pale na vitu kama hivyo, minyama minyama, biriani, sambusa sambusa, chapati, vitu kama hivyo, Diamond pale akaanza kujimwamba fai, lakini mshua Dark Stallion hakuwepo, hatukumuona. Sasa inamaanisha kabisa kwamba Zari anaweza kutumia trick ya kuweza kumtumia Dark Stallion ili watu wajue kabisa kwamba Zari na Diamond it's over. Lakini ni kiukweli ni kwamba Diamond anajua kabisa Zari ana vinjonjo vyake au sio, au ana maujuzi kunako bedi ambako kiukweli ndio maana kunamfanya Diamond hawezi kumsahau kabisa. Yani hawezi kabisa kumsahau Zari kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo inaonekana hatumii hata nguvu, kwa sababu tunaona yeye ameweza kutumia triki ya kuweza kumtumia Dark Stallion, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa Diamond yupo moyoni, lakini pia wanafanya mambo mengi sana. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Diamond mwenyewe anajua kabisa kwamba kiukweli Zari kipindi hicho na walikuwa wanaishi vizuri, happy life na vitu kama hivyo, lakini ni vitu vidogo tu vilivyofanya waweze kutengana, na hasa kitu ambacho kilimfanya Zari na Diamond kutengana ni Hamisa ambaye aliweza kupata ujauzito kwa Diamond na pia mambo yakaweza kuharibika, na ndio maana Zari akachukia na kurudi South Africa. Lakini kikweli haikufanya kwamba Diamond aweze kuachana moja kwa moja na Zari, lakini imeweza kuwajenga kuwa watu wakomavu, lakini pia kutambua na kwamba huyu mtu yuko hivi na huyu yuko hivi. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa pati yake. Kwa kiukweli Diamond anajua kabisa kwamba kiukweli Zari yuko vizuri sana kwa bed na ndio maana hawezi kumsahau. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na.